This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Let's go to the word of God, Deuteronomy chapter 1 and verse number 6 to verse number 7, the NIV. Deuteronomy chapter 1, verse number 6 to verse number 7. The NIV, Deuteronomy 1, verse number 6 to verse number 7. I want all of us to read together. Kama unaiona pale kwa ubao, tusome sisi wote. 1, 2, and 3. Let's read. The Lord our God said to us at Horeb, you have stayed long enough at this mountain. Verse number 7. Break camp and do what? And advance. Where? Into the hill country. Not the valley. Into the hill country of the Amorites. Praise the name of the Lord. Hallelujah. When God visits. Hallelujah. Na nimekuwa nikieleza ya kwamba tuna Mungu mbinguni ambaye hutembelea watu wake. And just to remind you, there's a very powerful book that you must have, Seizing God's Moment of Visitation by Apostle Jesse Karanja. Amen. Hicho ni kitabu ambacho unahitaji katika maisha yako, na kwa hivyo nimekuwa nikizungumza mambo kadhaa ambayo mtumishi wa Mungu ametaja. And what I've been speaking on this verse ambayo tumesoma ni ya kwamba wakati Mungu anatembelea watu wake, kuna kitu ambacho huwa anakuja kufanya, na mojawapo ya mambo ambayo Mungu hufanya anapotembelea watu wake is to take them out of the position where they have stayed for too long. Mtu aseme amen. Kitu ambacho fanya Mungu anatembelea watu ni ili kuwatoa mahali ambapo wamekaa muda mrefu. Haleluya. Yaani unaweza kaa mahali pamoja muda mrefu, Mungu akutembelee. Haleluya. Unaweza kaa mahali fulani, Mungu aangalie, aona kalenda yake, aone inasema ya kwamba you are not supposed to be there. So what God does is that he visits you. Haleluya. Kwa sababu Mungu anatupenda na anatuwazia mema na anaona vile tunamtafuta, anaona vile tunamshaukia. Kile ambacho Mungu atafanya, akiona umekaa mahali haufai kukaa muda mrefu, he will visit you. And I pray in the name of Jesus, may God visit somebody here. Hallelujah. Before the end of this year, may God visit some people here. Kuna watu ambao Mungu anataka kututembelea. I am one of them. I am one of them. Hallelujah. I am one of them. Are you one of them? There are people that God must visit us, because where we have been, we have to shift. We have to go to another level. When we are celebrating the new year, we have to celebrate in a new position. Somebody say amen. As we celebrate the new year, we are supposed to celebrate in a new place, with a new status, with a new identity, with a new grace, with a new anointing. Somebody say amen. Lift up your hand and say, Lord, I need a visitation. Come on, lift up your hand and say, Lord, visit my life. Mwambie Bwana nitembelee katika jina la Yesu. Visit me, Lord. Hallelujah. So God can visit people to take them from where they have been into another level. Hawa wana wa Israeli walikaa mahali pamoja, wakakaa kwa muda fulani. Na nilikuwa nimeeleza the other time, kasema ya kwamba walikaa hapa for 1 year. They stayed in Mount Horeb for only 1 year. Lakini Mungu akasema ya kwamba hiyo imetosha. Bwana Yesu asifiwe sana. 1 year was too enough. Ama niseme was too much for them to continue staying at Horeb. You have to go to another level. Hallelujah. Wakati Mungu anaangalia maisha yetu, praise the name of the Lord, anaweza angalia aone ya kwamba you have stayed in one place for too long and he decides to visit you. Kwa hivyo hao watu wapendwa, watu wa Mungu walitembelewa na Bwana kwa sababu mahali ambapo walikuwa wamekaa ilikuwa imefika wakati wa kuondoka. So God tells them, break camp. We are going to break camp in Jesus' mighty name. Ku break camp inamaanisha kwamba ni wao walikuwa wamejiweka pale. Hallelujah. Kuna sauti ya Mungu kwa watu hapa ya kwamba imefika wakati, imefika muda wa kuhama, imefika wakati wa kuenda another level. I pray in the name of Jesus, as God is visiting me, may he also visit you.
As God is visiting the person seated next to you, may he also visit you katika jina la Yesu. Being in one place for a long time is not a good thing. Si kitu kizuri. Yaani hata ladha ya maisha inaishaga. Haleluya. Ukitaka kujua ya kwamba umekaa mahali pamoja muda mrefu, ladha ya kuishi huisha. Ladha ya kuishi huisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafika mahali unakosa taste ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafika mahali unakosa motisha, unakosa zeal, unakosa ile wazungu wanaitaga juice ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe. If you stay in one place for too long outside the will of God, kama ni mapenzi ya Mungu kaa hapo ni sawa, lakini kama si mapenzi ya Mungu utachoka, neema itaisha. Haleluya. Neema, kuna kuwaga na neema ya kukaa kiwango fulani, Mungu hupeana. God gives grace for that. God gives grace to stay at a certain level. Hallelujah. But when the time is over, he expects us to shift because the grace will lift. Hallelujah. Maandiko yanatuambia kwamba Elijah akakaa mahali fulani wakati kulikuwa na ukame. You remember? Maandiko yanasema ya kwamba akatumwa kwa kijito fulani. Akaambiwa enda pale, utakuwa unakunywa hiyo maji na utakuwa unalishwa na ndege. Hallelujah. Akakaa pale. The Bible says a time came that the stream dried up. Amen. Hicho kijito kikakauka. Sasa Mungu akamwambia ondoka hapa, utakufa. Can you imagine God himself saying leave this place, you are going to die? Si Mungu wa mbinguni angemwambia usijali, nita organize kijito kingine kitokee. Alimwambia sasa wakati wa kukaa hapa umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika mawazo ya Mungu alikuwa anaona mjane fulani. Haleluya. Kuna mjane Mungu alikuwa anaona ambaye alikuwa mwaminifu kwa Mungu, na ilikuwa imefika wakati wa Mungu kumuhifadhi, kwa sababu Elijah angekaa hapo huyo mama angekufa. Haleluya. I believe that God had a very special agenda with the son of that lady. Haleluya. Akamwambia enda kwa mjane fulani, nimekutuma huko na nimemwambia. Bwana Yesu asifiwe sana, akusaidie na kulishe. Anafika pale anapata mjane amebakisha tu chakula kidogo, yeye na mtoto wake wakufe. Bwana Yesu asifiwe. Elijah anaambiwa na Mungu, hapa ndipo nimekuleta. Sasa anauliza Mungu, umenileta mahali ambapo ile iko hata haitoshi, hainitoshi mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alikuwa na agenda. Praise the Lord. Kwa hivyo kama Elijah angekaa pale na majira imeisha, hiyo neema ingeondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na angekaukiwa, angekuwa frustrated, angelaumu Mungu, kumbe si Mungu, ni majira imeisha. I pray may God help us in Jesus' name. May we know when it is season to shift to another level. Si Mungu atusaidie, atupe uwezo wa kujua ya kwamba wakati umefika wa kuhama kuenda another level. Hallelujah. Kama kuna kitu kibaya ni kukosa kujua majira imefika. Wakati mama ni mjamzito na ako tayari kujifungua, it is an error. I don't know how to say it. It is terrible if she does not know that she is due. Hallelujah. Yaani mama wakati umefika na hajui yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Yeye mwenyewe hajui. Kwa hivyo anaanza kuumia, kuteseka, kusumbuka. Na anashindwa ni nini inaendelea. Kumbe amefika, wakati umefika. Bwana Yesu asifiwe sana. It is a bad thing to be in one place and God has ordained you to move to another level. May God help us in Jesus' mighty name. Lift up your hand. Mwambie Bwana nisaidie katika jina la Yesu. Bwana nisipitwe na majira yako. Oh God, lift up your voice and cry, Lord, help me in the name of Jesus. Oh Father, give me discernment that I may know, that I may discern the times and the seasons you have ordained for me in the name of Jesus. Oh, may I never be in one place for a long time. May I never be in a place, a position where you have not ordained. Come on, I cannot hear your voice. Lift your voice and pray. Mwambie Bwana nisaidie. Oh Father, help me that I may know, that I may discern in the name of Jesus. Oh Father, tonight give us the understanding. We pray for the wisdom. We pray for the understanding that we may know, that we may discern times and seasons in Jesus' mighty name. Jeremiah chapter 8 and verse number 7. The Bible says that even the stork in the sky, they know the appointed times that God has set. Lakini Mungu analalamika, anasema ya kwamba but my people, they don't know the times of God.
Inasema ya kwamba even the stork in the sky, they know their appointed times and seasons. And the dove and the swift and the thrush observe the time of their migration. Sasa Mungu alikuwa analalamika, anasema ya kwamba but my people do not know the requirements of the Lord. Lift up your hand one more time. Mwambie Bwana nisaidie nijue kile ambacho unataka. Mwambie Bwana nisaidie nijue. Oh God, help us to know what you require. Help us to know what you want with our lives in the name of Jesus. The Bible says that the sons of Issachar, there was an anointing that God had placed upon their lives. The Bible says they knew the times and the seasons and what Israel was supposed to do. First Chronicles 12:32. Maandiko yanasema ya kwamba wana wa Isaka Mungu alikuwa amewapea neema ya kujua majira na kile ambacho kilihitajika kufanya. It is a grace. Amen. And you must desire it. Hallelujah. Lazima tutamani hiyo grace ya kujua it is my season. Amen. Ya kujua ya kwamba I am not supposed to be here. I am supposed to shift. I am not supposed to continue staying here. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. There comes a time when God begins to stir people. Mungu anaanza kukoroga watu. Anaanza kuwaelekeza, kuwaambia sasa majira imefika. Bwana Yesu asifiwe sana. But there are people that have lost the discernment. Hiyo discernment imepotea. I pray may God restore it back in our lives. Bwana aturejeshe hiyo discernment. Hallelujah. Hiyo discernment ya kuhisi wakati Roho Mtakatifu anakukoroga. Give us Judges chapter 14. The Bible says a time came when God began to stir a man called Samson. Majira yalifika, Mungu akaanza kumstir, akaanza kumkoroga. The Bible says that a time came that God began to stir Samson. Akaanza kumkoroga. That is Judges 13. Sorry, 13 verse 25, the last verse. Judges 13, the last verse, verse number 25. The Bible says, and the Spirit of the Lord began to move upon him at Mahaneh-dan, between Zorah and Eshtaol. Samson alizaliwa, akaanza tu kuishi maisha yanakaa ya kawaida. Lakini maandiko yanasema kuna wakati ulifika Roho wa Mungu akaanza kumkoroga. May the Holy Spirit stir some of us here katika jina la Yesu Kristo, ili tufunguke macho tuone ya kwamba kuna viwango Bwana anataka tuingie. Because if you cannot see it, you cannot have it. Kama hautajua kuna kiwango kingine, hautaingia. Maandiko yanatuambia kwamba Mungu akamwambia Abraham, fungua macho yako. Akamwambia inua macho yako na umbali utaona ndio nitakupea. Judges 13:15. I mean Genesis 13:15. Akamwambia kwamba lift up your eyes as far as you can see I will give you. Kwa hivyo possession, inheritance ya Abraham ilitegemea, yes, ilitegemea umbali macho yake angeona. May God open our spiritual eyes. I say may God open our spiritual eyes in the name of Jesus, that we may be able to see in the spirit. Tuone mambo ya kiroho, tuone kalenda ya Mungu, tuone majira ya Mungu, tuone program ya Mungu. Can you lift up your hand one more time? Lord, open my eyes. Oh, open my eyes, open my eyes, open my eyes, oh God, that I may see, that I may see. Oh Father, open my eyes. Lift up your voice and pray. Mwambie Bwana, fungua macho yangu ya kiroho katika jina la Yesu. Oh Father, open our spiritual eyes that we may see, that we may discern your program, your timing, your calendar in the name of Jesus. Oh Father, take away every spiritual blindness in the name of Jesus. May God take away every spiritual blindness. May God take away every spiritual blindness. May God take away every veil in the name of Jesus. May God take away every veil, every veil. Kama kuna pazia ambayo imefunika macho yetu, may God take it away in the name of Jesus. Oh yes, Lord, we pray tonight, take away every veil, take away every veil in the name of Jesus. Every veil that the devil has used to blind us. Oh Father, let it be lifted in the name of Jesus. Stand up on your feet wherever you are in the name of Jesus. Lift up your hands to heaven in the name of Jesus. Tell the Lord, oh God, take away every veil. Kama kuna wingu la giza linafunika maisha yangu nisione Bwana kule unanipeleka. Oh God, Take away the veil. Lift up your hand and pray. Lord, take away the veil. Take it away, Lord, in the name of Jesus. I want to see. I want to see. I want to see. I want to see. I want to see in the name of Jesus. Oh, I want to see my promised land. I want to see my Canaan. I want to see my possession. I want to see. Oh, I want to see in the name of Jesus. I want to see my land or possession. I want to see in the name of Jesus. Oh, somebody lift your voice and pray. Lord, I want to see. Lord, I want to see in the name of Jesus. Oh, Father, I want to see in the name of Jesus. We desire to see. We desire to see in the name of Jesus. There is a promised land that we must see. There is a promised land that our eyes must be open that we may see in the name of Jesus. Oh, ndugu na wadada, kuna la parataya zeke parata makatoze kelia. Kuna nchi ambayo Bwana ametuandalia. Tunaomba Bwana afungue macho yetu tukaweze kuona hiyo nchi in the mighty name of Jesus. Is somebody praying? Is somebody praying? Mwambie Bwana nisaidie kuona, nisaidie kuona, nisaidie, nisaidie. Bwana nisaidie kuona kalenda yako 2025, October, November, December. Bwana unasema nini? What are you saying with my life? In the name of Jesus, we cannot continue. Oh yes, kalapara zike parida. We cannot continue with business as usual in the name of Jesus. Oh God, we desire. Oh God, we desire. Oh God, we desire in the name of Jesus. Ratabaya. The Bible says that Hagar, her eyes were open and she was able to see. Father, I pray in the name of Jesus, open our eyes, open our eyes in the name of Jesus. Wale ambao discernment iliondoka, may God restore discernment. May God restore discernment, the ability to hear, the ability to see in the name of Jesus. May God restore discernment, the ability to see, the ability to hear in the name of Jesus. May God restore. Oh yes, in the name of Jesus. Oh Lord, restore, restore, restore. If I can only have 5 people that we are praying, we are asking the Lord, Lord, restore, restore discernment, restore, restore, Lord. Oh God, restore in the name of Jesus. Oh God, restore. Oh God, restore. Oh God, restore, restore in the name of Jesus. Lord, restore again. Lord, restore in the name of Jesus. Every discernment that has been stolen, may God restore in the name of Jesus. May God restore. May God restore. The Bible says in Genesis, we can have our seats. The Bible says, Genesis, God is opening our eyes in Jesus' name. I said God is opening our eyes to see. Katika jina la Yesu. When eyes are closed, people are not able to see. Wakati macho ya kiroho yamefungwa, watu hawawezi wakaona kila ambacho Mungu anawaandalia. Watu hawawezi wakaona makusudi ya Bwana, mapenzi yake katika maisha yao. Praise the name of the Lord. One of the personal prayers we need to pray for ourselves every time is that we may walk in discernment. Ya kwamba tukaweze kutembea tukijua na tukifahamu vile ambavyo Mungu anataka. Tukaweze kutembea tukijua na tukifahamu makusudi ya Bwana katika maisha yetu. Tutembee tukijua na tukifahamu, tukiona makusudi ya Bwana, tukiona mapenzi ya Bwana. Genesis 21. Genesis 21 and verse number 18. Genesis 21 verse number 18, the Bible says. Let's begin from verse number 17. Hagar amefukuzwa kwa Abraham. The Bible says, and God heard the boy crying. Mtoto alikuwa analia. And the angel of God called to Hagar from heaven and said to her, what is the matter, Hagar? Don't be afraid. God has heard the boy crying as he lies there. Verse 18. The Bible says, lift the boy up and take him by the hand, for I will make him into a great nation. Mama na mtoto, they are stranded. The mother is crying. The baby is crying.
She is discouraged. Ako pale, lakini Mungu akiangalia anaona greatness. Hallelujah. My prayer for myself is that I may see myself how God sees me. Amen. Yaani ujione vile Mungu anakuona. Hallelujah. Hagar was seeing a baby, a child, rejected, cast away. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaona mtoto amekataliwa, lakini Mungu akiangalia anaona greatness. Praise the Lord. So God had to speak to her to know that this child will become a great nation. Verse 19. And then the Bible says, let's continue. Then God opened her eyes. Can you imagine? And she saw a well of water. It was there. It was there. Hallelujah. Hii maji ilikuwa pale. Maandiko yanasema ya kwamba ni kuona alikuwa haoni. Unajua wakati mwingine unaweza fungwa macho na shida. Unaweza fungwa macho na tabu. Ushindwe kuona kisima Mungu amekuwekea. The well was there. The Bible says, Biblia haisemi iliapia, ilikuwa pale. Ni macho yake yalifunguliwa. Kwa hivyo kufunguliwa macho na kutengeneza kisima ni mambo mbili tofauti, si ni kweli? Yes. Mungu hakutengeneza kisima. Kuna kule Mungu hutengeneza visima. Lakini hii ilikuwa ni macho yake yalikuwa yamefungwa. Alikuwa na shida na taabu. There was a well there. There was water for her and the baby. But she could not see it. Hallelujah. Maandiko yanasema Mungu akafungua macho yake. She saw a well of water. So she went and filled the skin with water and gave the boy a drink. Some of us, the well of water is just near where we are. The well of water is not far away. We just need to see it, ndio hii. We just need to see it, ndio hii. Kisima cha msaada wako hakiko mbali. Hapana. Hakiko mbali. Kisima kiko, lakini usipokiona, if you don't see the well, you may weep and cry. Bwana Yesu asifiwe sana. And unfortunately, sometimes you may even fast for many days, but the well is there. Bwana Yesu asifiwe sana. And God, what he needs is just to open our eyes to see the well of opportunity, to see the well of blessing, to see the well of answers, to see the well of our next level. Unajua ukiona hiyo kisima sasa hautaombea kisima, utaomba mambo mengine. If you see the well, you not pray for the well. You begin to pray for other things now. Hallelujah. Lakini wakati watu hawaoni kisima, wataombea kisima. Praise the name of the Lord. May God open our eyes in the name of Jesus to see around us, to see the well of water. This well represents opportunities, blessings. Hallelujah. Yes, kile ambacho unahitaji kufanya uende level nyingine, ndio hii kisima. Hallelujah. This well. Praise the name of the Lord. Hallelujah. May God open our eyes in Jesus' name. May God open our eyes in Jesus' name. May we see the well of water that God has set around us. May we see the well of water. Hallelujah. Kuna kitu apostle sema mara kadhaa hapa, anasema hivi ya kwamba sometimes it's amazing how God can put a well of water here in Bahati, and there are people in Bahati that are not aware. Hallelujah. Kuna watu Bahati hii wanauliza nitaenda wapi kesha nibarikiwe. The well is here, but they don't know. Can we lift up our hand one more time? Lord, open my eyes to see the well. Mwambie Bwana, fungua macho yangu nione kisima ambacho umeniandalia katika jina la Yesu. Kisima cha suluhisho, kisima Bwana cha baraka zangu, kisima cha opportunity. Oh God, open my eyes that I may see the well you are prepared before me in the name of Jesus. Oh God, open my eyes that I may see the well in the name of Jesus. Oh, the well is not far. It is not far. It is near you. It is where you are. May God open our eyes to see the well in the name of Jesus. Hallelujah. Glory be to God. Now, let's go back to Deuteronomy chapter 1 and verse number 6. Turudi pale. The Bible says they had stayed there for too long. Na nilikuwa nimeanza kuzungumza kuhusu kile ambacho hufanya watu wanakaa mahali pamoja muda mrefu. What is it that makes people to come to a point where they stay in one position for too long? What is it? Nilikuwa najiuliza ni nini ambacho hufanya watu wanakaa mahali pamoja muda mrefu, wanakosa kuhama viwango, wanakosa kuadvance. Bwana Yesu asifiwe. Wanakosa kuingia katika viwango ambavyo Bwana amewaandalia. Remember, it is God's will for you to go from one level to another.
Hallelujah. Si mapenzi ya Mungu tuongeze miaka pekee. Asante kwa hiyo. Aha. Narudia tena. Si mapenzi ya Mungu tuongeze miaka pekee. Hallelujah. Ni mapenzi ya Mungu tuongeze viwango tunapoongeza miaka. Mtu aseme amen. Tuongeze viwango tunapoongeza. Ambia mwenye umekaa na yeye, si miaka tu, viwango pia. Mwambie si miaka tu, pia viwango lazima vibadilike katika jina la Yesu Kristo. I pray in the name of Jesus. Somebody here today, hallelujah, as you celebrate your next birthday, it will not just be a birthday, but it will be a celebration of your next level. Katika jina la Yesu. I repeat again, as you celebrate your next birthday, may you celebrate your next level in the name of Jesus. Oh, may we celebrate our next level katika jina la Yesu. Hata kama birthday yako ilikuwa jana, nasema before the next one, may you celebrate the next level. Hallelujah. Glory be to God. Birthday ni ya kucelebrate kuzaliwa kwetu. Hallelujah. Ni ya kucelebrate vile ambavyo tulikuja hapa duniani. Na maandiko yanatuambia Mungu alituleta hapa kwa kusudi. Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba as we celebrate birthdays, we are supposed to be ticking and marking purposes of God that have been fulfilled. Amen. Tunafaa kuwa tuna tick, tuna tick, tuna tick, tuna tick, tuna tick. Hallelujah. I pray in the name of Jesus. From today we shall be ticking. Unasema hii imefanyika, hii imetimia katika jina la Yesu. Last birthday my life was this way, but this time my life has changed. My life has shifted. Imeenda level ingine katika jina la Yesu. Hallelujah. Hiyo ndio inaitwa breaking camp and advancing. Amen. You break camp and you advance. May God help us in Jesus' name to break camp and to advance katika jina la Yesu. To break camp. What else makes people stay in one place for too long? Complaining and grumbling. Andika hiyo, wale ambao wanaandika. Kulalamika. Complaining and grumbling is a reason why people can stay for too long in one place. 1 Corinthians chapter 10 and verse 10. 1 Corinthians 10 and verse number 10. Kumbuka tunatumia mfano wa hawa wana wa Israeli. Nini ambacho kilikuwa kinawafanya wanafika mahali wanakaa muda mrefu, wanafika mahali wana stagnate, wanafika mahali wanashindwa kuendelea mbele? 1 Corinthians 10 and verse number 10. Maandiko yanasema ya kwamba tusilalamike kama vile walilalamika wana wa Israeli. Maandiko yanasema ya kwamba wakaangamizwa jangwani. Hiyo ni Agano Jipya. The Bible says that we should not complain and grumble like they did, and they were destroyed. Hallelujah, by the destroyer. Wakati watu wanalalamika, wana complain. Actually, nilikuwa naangalia hawa wana wa Israeli na nikaamua kusoma safari yao kutoka Misri hadi nchi ya Kanaani. Ili kwa sababu nilikuwa najiuliza, hawa watu si walikuwa watu wa Mungu? Si Mungu aliwapenda? Si waliwapigania Misri? Itakuwaje wa ndugu na wadada Mungu afike mahali aseme ya kwamba hawa watu hawataingia Kanaani? Sijui kama tunaona hiyo. Yaani ile vita Mungu amewapigania, ameua wa Misri, amewamaliza, ameua watoto wao, ameharibu nchi yao. Alafu akishatoa hawa watu anafika mahali anaapa, anasema hawa watu hawataingia. What is that that caused that? Nikaangalia nikaona ya kwamba walikuwa na madhambi mingi, lakini hii moja ndio Mungu alizungumza tena na tena na tena. Haleluya. Hii shida ya kucomplain Mungu aliizungumza hadi akachoka. Because when they left, unakumbuka wakati walitoka Misri wakafika Red Sea. The Bible says they were there at the Red Sea. Wamesimama hapa, Red Sea iko pale, wa Misri wako nyuma. Wakaambia Musa, please, kwa nini ulituleta tukufie hapa? Si wache turudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Exodus 14. Wakasema ya kwamba umetuleta hapa tukufie hapa. Please, you could have left us to stay there. Mungu akahesabu akasema complain number 1. Lakini Mungu akaignore. Hallelujah. Mungu akafanya nini? There's a level where God ignores. Because anaangalia anaona ya kwamba bado wewe ni mchanga kiroho. Hallelujah. Ana ignore. Ananyamaza tu. Wakati watoto ni wadogo, kuna mambo huwa tuna ignore. Hallelujah. Kuna tabia huwa tuna ignore.
Anaweza jigonga gonga ajiweke chini, akijiweka chini unamwamsha, mnaendelea. Kwa sababu unajua ni utoto tu, itaisha. Itaisha. Hallelujah. Itaisha. Praise the Lord. Itaisha. Kwa hivyo Mungu alikuwa ana ignore, ana expect hiyo kitu itaisha. Wakavuka Red Sea. Wakaingia mahali panaitwa wilderness of sin. Panaitwa wilderness of sin. Maandiko yanatuambia kwamba wakawa na njaa, wakawa na kiu, wakaanza kulalamika te. Mungu akahesabu akasema complain number. Yeah. God was counting. Nitawaonyesha Mungu alikuwa anahesabu. Nitawaonyesha. Mungu alihesabu zikafika namba 10, akasema enough is enough. Alihesabu zikafika namba 10. Akasema complain number 2. They have complained that I cannot give them water. I cannot give them food. Sasa hapo ndio maandiko anasema Mungu akatoa maji kutoka kwa jiwe. Hallelujah. Number 2, hapo wakiwa wilderness of sin kabla wafike Mount Horeb, ndio maandiko yanatuambia kwamba hapo ndipo Mungu aliwapea nyama za kukula, quail. Hallelujah. Na hapo pia ndipo Mungu aliwapea mkate. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo aliwapea kwa sababu walicomplain. Walikuwa wanaona ni kama Mungu amesahau wako na njaa. So God said this, akaambia Musa, I am going to give them bread from heaven. Hallelujah. Akasema nitawapea mkate. Now I want us to see this in Exodus 16. Hallelujah. The Bible says, hawa wapendwa, Mungu akasema atawapea nini? Bread from heaven. Akasema nitawapea mkate kutoka mbinguni. I will give them bread from heaven. Exodus 16 and verse number 4. The Bible says, I will rain down bread from heaven for you. The people are to go out each day and gather enough for that day. Now, Mungu aliita nini hii kitu? What did God call it? Bread. Mungu hakuita mana. I'm coming there now. Mungu aliita nini? Bread. What did God call it? Can we all of us confirm it is? Ilikuwa gani? Bread. Lakini sasa hawa watu kwa sababu ya kulalamika wakaipea jina ingine. Hallelujah. Maandiko yanasema hivi, let's go to verse number 15. Go to verse number 15. Exodus 16 verse 15. The Bible says, when the Israelites saw it, they said to each other. Tusome sisi wote. They said to each other, what is it? For they did not know what it was. Moses said to them, it is the bread. Akawaambia, hii inaitwa mkate ya Mungu. It is the bread the Lord has given you to. Now, verse number 31. Verse number 31. Hallelujah. Verse number 31. Now, I want us to read together, all of us. 1, 2, 3, let's read. Called the bread. Hallelujah. Manna means what is this? Walikataa kuita mkate, wakaita what is this? Hallelujah. Mungu akasema makosa number what? If you are counting, yes. Mungu akasema nimeita mkate, wamekataa kuita mkate. Wamesema wataita what is this? Can you imagine? Musa aliwarudia, it is the bread of the Lord. They refused to call it bread. They called it what is this? Can you walipea jina. Sasa hadi leo watu wengi wanaitaka mana. What is this? God did not call it manna. God called it bread. But they call it what is? Hiyo inaitwa roho ya kucomplain. Wakati Mungu anakupea, unauliza Mungu, what is this? Hallelujah. Hata itoshi, hii ni nini? Hallelujah. Yes. Wakati Mungu anakupea na unasema haitoshi, umeita mana. Umeita nini? How many times have we called what God has given us manna? Pengine jirani yako anaweza kuwa ameita kile Mungu amempea mana. Muangalie tu lakini usimuongeleshe. Muangalie tu alafu niangalie. Anaweza kuwa ameita mambo Mungu amempea, vitu Mungu amempea mana. Kuna watu wameita baraka za Mungu mana. Na Mungu akasema na wewe tumaliziane kwa mana, tumaliziane hapo. Hallelujah. They refused to call it bread. They decided to call it what they want to call it. What is this? Ilikuwa madharau. Ilikuwa madharau. Can you imagine? It was a mockery. Hallelujah. I have realized ya kwamba every time God does something for us, no matter how small, If you begin by asking, what can this do? You have given it a name, manna. Hallelujah. When you begin by asking, what can this do? Hallelujah. And you complain, you have called it. Mwambie Bwana nisamehe kwa kuita mana. Yeah. I know you have called God's blessings manna several times. Hallelujah. Walikataa kuita mkate, wakaita mana. Sasa maandiko yanatuambia kwamba hiyo mana ndio walikula hadi wakashindwa wataipeleka wapi? Because they refuse to call it bread. Mimi naamini ya kwamba kwa menu, inaitwa menu. I believe in God's menu. God had several things he had prepared. Hallelujah. Mungu anakuwa na menu. Ambia jirani, Mungu anakuwa na menu. Lakini ukiita kila amekupea mana, sasa hiyo inaishia wapi? Mungu anakuwa na I believe God had a menu. Niwaulize, Mungu anaweza kosa kukuwa na menu kweli? Menu. Kama wewe unakuwa na menu, Mungu anaweza kosa menu? Hapana. Hallelujah. He owns all things. Kila kitu ni chake. Hallelujah. Kila kitu ni cha. Angefanya kuku ziburuke kule kule zilikuwa, ziburuke zikuje ziwafikie. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnakumbuka maandiko yanasema Petro, hallelujah, wakati Yesu amefufuka, amemuona pale kwa bahari, akapata samaki already zimeiva. Hallelujah. Yesu alikuwa anajua huyu jamaa anapenda samaki. Akamwandalia samaki. Petro akaona samaki akakaa chini. Tukule kwanza Yesu alafu tuambie story. Alikuwa anajua huyu jamaa anapenda samaki. Yesu akapika nini? God knows what you like. Kwa hivyo alikuwa amewaandalia menu. Lakini sasa kwa sababu walikataa kushukuru. Hallelujah. Walikaa na hiyo menu moja miaka na miaka. May God deliver us in Jesus' name. May God deliver us from the spirit of complaining. Katika jina la Yesu. May it be far from us and our tents. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo maandiko yanatuambia kwamba pia hapo ndipo Mungu akawapea nini? Nyama. Lakini maandiko yanatuambia kuna wakati walilalamika tena. In Numbers 11 verse 4. Let's go to the Numbers 11 verse 4. Hii mambo ya chakula. Chakula. I want to say this. One of the tests that God must test his people is in the area of food. I tell you. The area of food. When you cannot afford what you want to eat, what will you do? You must, hiyo lazima, hiyo ni mtihani ambayo huwezi ruka. Unaona vile watu wanarukaga ile inaitwa ya high jump. Wanarukaga hivi, hiyo huwezi ruka. Hiyo huwezi ruka. There must be a season you cannot afford what you want. And God is watching, what will you do? Hallelujah. Unaonea vitu zingine vya sasa. Mungu anataka hivyo ndio aone your attitude. There must be a time when you cannot afford what you want. Hallelujah. How many know here that if you want to buy the whole world now, you cannot buy it? At least that one I'm sure. Sisi wote tuko hapa. Hawezi nunua dunia nzima sasa hii ukiitaka, you can't buy it. Is that true? Ama kuna mtu anasema I can buy the whole world right now. Na pesa ni ununue hivi dunia nzima, eka zote saa hii. There must be a time God ensures you cannot buy everything. Mtu aseme amen. Na bado nabaki kuitwa mu. But what is God after? Our attitude. The Bible says, the rabble with them began to crave other food. And again the Israelites started wailing and they said, if only we had meat to. In the wilderness of sin aliwapea nyama kweli, all right? Alafu zikaisha. Sasa maandiko because Mungu alikuwa na change menu. Hallelujah. Sasa maandiko yanasema ya kwamba wakaanza kutamani nyama, verse number 5. Verse 5, the Bible says, let's go there. We remember the fish we ate in Egypt at no cost. Hallelujah. Tunakumbuka samaki tulikula bure bila kulipa. Lazima upitie hii mtihani. Ambia mtu lazima upitie hii mtihani. Hii lazima upitie. Lazima upitie hii. Hallelujah. Wakasema tuna miss samaki zile tulikuwa tunakula Misri for free. Nini ingine walisema wana miss? Hallelujah. Nini ingine? Cucumbers. Nini ingine? Melons. Nini ingine? Wamama tusaidie, leeks ndio nini? Mboga. Yeah? What is leeks? Is a type of onion. Ni vitunguu. Kwa hivyo tuziite vitunguu, si ndio? Walimiss nini? Tuanze. Walimiss samaki, wakamiss cucumber, wakamiss matunda, wakamiss vitunguu.
Okay, kuna vitunguu pia aina nyingine hapa. Wakamiss garlic. Can you imagine garlic? Garlic inaweza kufanya Mungu akuache kwa wilderness. May God forbid. May God forbid. Sema may God forbid. Ai! Ui. Ati kukosa Royco cube inafanya mnakosana na Mungu. Unalalamika hadi presence ya Mungu inakaa kando. You must be tested. Hallelujah. You must be. Hii mambo ya chakula lazima tupimwe. Mungu alipima hawa watu. Aone watafanya nini. Hawawezi kula hizo samaki. Hawawezi kula hizo onions. What shall they do? So already for some of us here, God has already known your heart. Hallelujah. For some of us here, God has already known your heart. By the things you cannot afford now, your attitude. Hallelujah. Mungu atakufanya uone watu wengine wanaishi maisha ambayo unatamani na huwezi afford saa hii. So what is God doing? He's watching your attitude. What will you say? How will you relate with him? Hallelujah. Praise the name of the Lord. Please, whatever God has given us, may we receive with thanksgiving. Hiyo ndio siri. May we receive what God has given us with thanks. If God gives you bread, receive it with thanks. Kama level yako saizi ni ya madondo, please zibariki, shukuru. Hallelujah. Na usosi. Praise the name of the Lord. Unajua pia nilirealize ya kwamba maharagwe si maharagwe. Kuna levels, kuna nini? Kuna zile maharagwe ambazo zinakuwaga na tabia kwa sahani. Yaani supu iko chini, zimejipanga juu, hizo ni maharagwe ziko na tabia. Lakini kuna zingine hazina tabia, huwa zimesurrender. Yaani huwa zinaogelea kwa sahani. Kumaanisha supu ndio mingi, maharagwe ndio kidogo. Hallelujah. Depending on where you are right now. Hallelujah. Kama uko kwa hiyo level ya zile zimesurrender, unaambia Bwana na kushukuru kwa hii bahari katika jina la Yesu ninaibariki in Jesus name. There are some of us here who even if you try to escape Sunday to Sunday, hata ukijaribu huwezi epuka maharagwe. Somewhere itakupata kwa menu. Itakupata. Hallelujah. Itakupata because that is where you are now. Hallelujah. Yes. Yaani menu inatoshana hivi hivi. Sasa unazunguka unarudi wapi? Unazunguka unarudi wapi? Mungu anatazama attitude. Aone vile utafanya. Aone vile utafanya. Hallelujah. Kwa hivyo kama uko hiyo level, shukuru Mungu. Yeah. Na usiingie kwa group ya wale watu wanasemaga oh sijui mbosho ziko na nini, ziko na nini. Hao ni watu wako na alternative. Hallelujah. Kuna level ukiwa hauna alternative, hata ujue kama mbosho zinakuwa na shida, unazikula kwa shukrani because you are there. Ama namna gani? Huko hapo hawezi jitoa. Kwa hivyo ukisikia watu wanasema oh maharagwe mbosho, please ondoka hapo kwa haraka. Kwa sababu hiyo ndiyo staple food. Hallelujah. May we have the heart of thanksgiving. What God has given you, don't call it manna. Ambia Mungu nakushukuru kwa hiyo ambayo umenipea. Hallelujah. Wengine wetu hapa vile unakaa ni Mungu amekusaidia. Lakini ulikuwa unajua kitu inaitwa chafua. Watu hapa wanajua chafua. Chafua. Yaani unaingia kwa hoteli unasema chafua, hata hauongezi kitu kingine, chafua, because it was just a level of a time. Ilikuwa ni season, ni majira. Na kuna mahoteli ambazo supu ndio pikwa nyingi kuliko chakula. Hallelujah. Kwa sababu ni right ya watu, kwa sababu lazima wapige mahesabu. Ikikataa kuingiana, leta supu. Hallelujah. So wewe ukijipata pale, ambia Bwana nakushukuru. This is where I am for now, for now, for now. Mtu aseme for now. Mtu aseme for now. Mtu aseme for now. We need a heart of thanksgiving. Sasa Mungu anaangalia. I am mentioning all this to tell you, God observes how you relate with him when you cannot afford what you want. Hallelujah. Yeah. Kwa hivyo Mungu anatumianga mbinu gani kuipima watu mioyo yao? Kama wako ready kwenda another level, when you cannot afford what you want, he looks at you. Anakuangalia hivi. What will you say? Will you say thank you Lord? Maandiko yanatuambia wakati Yesu alikuwa anataka kulisha wale umati alikuwa na wao. Unakumbuka? Maandiko yanatuambia akauliza mitume, mko na nini? Wakasema tuko na samaki wachache na mikate. Maandiko yanatuambia Yesu akachukua samaki na mikate akafanya nini? Aliuliza Mungu, sasa hii ni nini umenipea? Aliuliza Mungu, kwa hukujua nitakuwa hapa na hao watu, mbona hukuni prepare? Alichukua akafanya nini? He gave thanks. Na maandiko yanasema kwamba watu walikula Wakakula wakashiba, zikabaki, mitume wakabeba. Yesu alikuwa anawafundisha nini? Alikuwa anawaambia ile siku nitaondoka niende mbinguni, kile nitawapea mshukuru. May God deliver us from complaining in the name of Jesus. Ili tusikae na menu moja muda mrefu. Hallelujah. You can stay in one menu for too long because of the spirit of complaining. May God deliver us in Jesus' name. I pray one more time, may God deliver us in Jesus' mighty name. Kwa hivyo hawa watu walilalamika. Walilalamika mambo mengi sana. In fact, walifika mahali wakalalamika kuhusu uongozi wa Musa. Moses was a gift to these people. Amen. Watumishi wa Mungu ni zawadi kwa watu, si ni kweli? Maandiko yanatuambia kwamba walilalamika wakalalamika hadi sasa wakaona huyu jamaa Musa ndiye shida yetu. Maandiko yanatuambia kwamba wakaanza kumsumbua. Wakamsumbua. Jamaa mwenye wakiingia kwa vita alikuwa anainua mikono hivi wanashinda. Wakamwambia wewe ndio shida yetu. You are our problem. Yaani wali complain wakatoka kwa Mungu sasa wakaingia kwa nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. These people had an attitude of complaining. That's what we are dealing with today. Hiyo ndio tunadili nayo. Mungu alinipea hiyo peke yake. Nilifikiri naongea mambo mengi lakini Mungu ananiambia, kaa hapa, kaa hapa. Weka hema hapa kwa complaining. Hallelujah. Maandiko yanatuambia kwamba waliambia Musa, umetutesa, umetuumiza muda mrefu. Tutainua viongozi wengine, hata sisi tuna anointing. Hallelujah. Unajua watu wa kucomplain wakiingia kwa kanisa inakuwa mbaya. Kwa sababu hawaonagi kitu kizuri. Mtu akiwa na roho na attitude ya kucomplain haonagi kitu kizuri at all. Wakati mnafurahia mnacheka, anauliza mnacheka nini? Because complaining becomes like a veil. It becomes like a veil that hinders people from seeing anything good. There are people, they have been complaining, complaining. Wamefika mahali they no longer see anything good. Hallelujah. Si Mungu atukomboe na hii kitu, ni mbaya sana. Ni mbaya, ni mbaya. Yaani mtu anakosa kuona kitu kizuri kabisa. Waliangalia Musa, hawakuona mazuri aliwatendea, hawakuona vile aliacha familia yake akakaa na wao. Unakumbuka maandiko yanatuambia hata alikimbiziwa bibi na Jethro. Jethro alimkimbizia bibi yake akamwambia, "We, umesahau familia." Akasema pole, ni huduma. They forgot what he had done for them. Wakamwambia wewe ndio unatusumbua. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hii roho ya complaining ni mbaya, inafanyaga tunapigana na wale watu Mungu ametuma watusaidie. And I want to dwell there for a few minutes and then we finish. Hii roho ya complaining hufanya watu hadi wanapigana na wale watu Mungu ametuma wawasaidie. Hallelujah. When the spirit of complaining is in somebody's heart, they fight their destiny helpers. Hiyo ndio shida sasa. Nilifika hapo nikaambia Mungu unasema nini hapo? Mungu ananiambia kwamba kuna watu wamepigana na destiny helpers because of the attitude of complaining. Hallelujah. Na kuna kitu Mungu alinizungumzia very interesting. Akaniambia hivi ya kwamba tunapofanyiwa mambo mazuri na Mungu huwa tunafanya nini? Tunamshukuru. But how many times have you given thanks to the people that God has used to help you? Nirudie tena. Mungu ili akufikie, yeye hutumia watu. Hallelujah. Na nitasema hivi nikiwa hapa ya kwamba 99% of your prayers will be answered through people. Unapoomba Mungu mbinguni, anaguza mtu. Hallelujah. Kama ni mambo ya kiroho, anakutumia mtumishi. Hallelujah. Kama ni mambo ya kimwili, anakutumia watu. Praise the name of the Lord. Wana wa Israeli, when they wanted to leave Egypt, God sent Moses to them. Hallelujah. Wakati walitaka kukula na kukunywa maji, Mungu hakuwaambia kujeni niwapee. Aliambia Musa enda uwaambie. He gave them a man. Hallelujah. So when God wants to help you, he give you some people. Atakupea watu fulani wanaitwa destiny helpers. Na Mungu ameniambia niongelee hii kitu ya kwamba kuna wengine wetu hapa. And may God help us because he's going to help us. Hallelujah. Tumepigana na destiny helpers kwa sababu ya kukuwa na attitude ya kutoshukuru. Hallelujah. Yaani unatoa vita kwa Mungu hadi sasa unaileta kwa destiny helpers. Sasa tukipigana na wale watu Mungu anatuma watusaidie, tutasaidiwa na nani jameni? Who will help us? Wanapigana na Musa na ndiye nabii amebeba fimbo ya miujiza. Ndiye amebeba neema na upako ya kuwasaidia. Hallelujah. There are some of us here, your problems are not many. Ni chache tu.
Kwa sababu kama unge recognize na uappreciate watu fulani Mungu alikutumia, ungekuwa mahali pengine. Narudia tena. Kuna wengine wetu hapa, na please mniangalie vizuri. Si kwamba hauombi, uliomba Mungu akatuma majibu kwa mfano wa mtu, lakini ukamistreat huyo mtu. Haleluya. Ukamgwaruza, ukamkwaza, akaenda. Mungu akatuma mwingine. Ukafanya the same thing because you, hallelujah. Because some of us, we don't have gratitude. That is a word. Hatuna shukrani hata kidogo. Kuna sijui kama wamekutana na watu ambao hawana shukrani. They have not, shukrani iko mbali na vinywa vyao. Everything that is done for them, they think it is by right. Hallelujah. I met people that are not grateful at all. And you wonder. Sasa najiuliza, Mungu, hivi ndio unaonanga? Nisaidie. Kama hivi ndio unaonanga, nisamehe na unisaidie. There's a young man I met somewhere. Alikuwa amepitia challenges. Akanipea shida zake, shida zake, shida zake. Akanipea mashida mingi. In short, hiyo yote pastor tu ni kazi natafuta. Ni kazi natafuta. Baada ya mahadithi nyingi, I just want a job. Hallelujah. Na yeye Mungu akanipatia hekima nikafanya 1 2 2 2 2 2. Akapata kazi. Baada ya kupata kazi, hadi nikajiuliza, huyu jamaa kwani alikufa? Alienda wapi? Is he alive or dead? Alijileta kwangu akitafuta msaada. Nikampea connection, akapewa kazi. Alidisappear hivyo. Hallelujah. Praise the Lord. Namba yangu ako nayo. Anajua kule alinikuta. So I was thinking about it one day. Na si kwamba kuna kitu nilikuwa nataka, hapana. But I was just asking myself, is it so difficult to come back and say, oh pastor, you connected me, thank you. Hallelujah. Ile kazi nilipewa na nimepata, nimefurahia. Is it so hard? I asked myself, is it so hard? Is it so hard? So after a long time, siku moja nikamkuta mahali amesimama. Oh, nani, habari yako? Uko tu? Ni wewe? Yaani ni kama hata agutuki. Ni mimi. Na niulize, ulikutana na yule mtu nilikuwa nimekutuma kwake? Oh. Alikupea kazi? Alinipea. Yaani hakuna. I said, God, if this is how you feel, forgive me first. Mimi nisamehe kwanza. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Yani hata, oh, I'm very sorry nilisahau kukuambia. Asante sana nilipata. Nothing like that. Nilipata. Na akafunga story. Sasa yani kama ananiambia kama una story niko ready kuenda. So anyway, I said all right, anyway. Hallelujah. Kuna msemo inasema ya kwamba tenda wema na nenda za. Lakini realize hiyo msemo ni ya wale ambao wanatenda wema. Ndio wameambia waende. Wale wametendewa wema wajaambiwa waende zao. Kwa hivyo wanafaa kurudi waseme asa. Asante. Kwa hivyo kwa sababu ni mimi nilitenda wema nikaenda zangu. Yaani Karezi, by the way, kuna watu shukrani hawana. Because aliomba Mungu akatuma mtu akamsaidia. Hakuna hata SMS nilipata, hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. So I was thinking of something else and then I said, wacha kaekae hapo. Wacha kaekae hapo. Hallelujah. Because I was thinking that aende hapo afanye fanye. Hallelujah. Mungu afungue njia mahali pengine na mlango. Amen. Aende hiyo ngazi nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. So what happened ni ya kwamba yule nilikuwa nimeomba ape huyu kazi alikuja kwangu akicomplain. Akaniambia huyu 1 2 3. Yaani ameenda kwa kazi amekuwa liability. Amekuwa nini? Liability. Amekuwa mzigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema enyewe kuna watu hata ukijaribu kuwasaidia hawasaidiki. Na si makosa ya Mungu. Ni attitude. Ni attitude. They cannot be helped. Because the boss realized hajawahi rudi kwangu, number one. Number two, anacheza na kazi ile amepewa. So hajawahi kuja kwako, nikamwambia Na vile ananisumbua. In fact, Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hii yote ili tuangalie, tujiulize. Kuna watu katika maisha yetu Mungu anaweza kuwa aliwatuma, tukawa mishandle, tukawa mistreat. Mungu mbinguni akaona, wakaacha kukuja. When you mistreat destiny helpers, they stop coming.
Hallelujah. There are some of us here, God told me that he is going to restore destiny helpers. Because aliwaondoa kwa sababu aliona hakuna shukrani. Aliona tulikosa hiyo attitude. Maandiko yanasema Yesu akaponya lepers. Watu wenye ukoma walikuwa wangapi? There were 10 of them in Luke 17. Maandiko yanasema kwamba wakati walikuja kwa Yesu akamwambia tuponye. Akawaambia waende kwa hekalu. Waende wajionyeshe mbele ya kuhani. Na maandiko yanasema kwamba wakati waliondoka wakatakasika. Are we together? Sasa maandiko yanasema wale 9 wakaenda kwa kuhani ambaye hata hawajui. Hajui wanakuja. Pengine walikuwa wameenda huko wakafukuzwa kwa hekalu kwa sababu wana ukoma. Lakini jamaa moja akasema ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Wacha nirudi kwa huyu jamaa mwenye ametutakasa, niseme asante. Na maandiko yananiambia wakati nilikuwa nasoma, Yesu akamwambia, kwani si kuna 9 wengine, ni wewe tu umekuja kushukuru Mungu? Nikasoma kitu hapo. When you appreciate people God sends to you, you are glorifying God. You are appreciating the Lord. Huyu jamaa alisema ya kwamba hekalu nitaenda tu, lakini kwanza wacha niseme asante. Yesu akamwambia, because you have come back, you have been made whole. Haujapona tu ukoma, maisha yako yote iko sorted. Wale wengine 9 walifika kwa priest, anawauliza nyinyi akina nani? Simameni kwa gate huko, simameni huko. Simameni huko. Who are you? Who are you? Hawajulikani. Bwana Yesu asifiwe sana. They went there. They left the temple. They went home. They realized they don't have food. They realized tokens zimeisha. Yeah. Gas ilikatika. But this man, when he went home, aliambiwa you have been made whole. Yani maisha yako everywhere has been made well. May God give us a spirit of thanksgiving. Tujue kushukuru Mungu na wale watu Mungu ametuma. Do you know just a word of thank you can open more doors? Wakati nilisoma kitu nikamwambia Mungu nisaidie, nisaidie. God help me. I have to learn this thing. Hallelujah. I have to learn this thing. Praise the name of the Lord. There are people God has sent to us, but we treated them casually. Their relationships and networks God brought, lakini tukazidharau. Ukasema after all ni Mungu. Ukasema hawa watu siwaita, ukawasukuma wakaondoka. Sasa Mungu anasema sasa umeondoa wale watu natumia, nitatumia nani? They wanted to remove Moses. Sasa Mungu atumie nani? And he was a set man for the day. Bwana Yesu asifiwe sana. As I speak like this, some of us here, we need to repent. We need to do what? To repent. Because God could have answered. But every time he answered, you mistreated the people he sent. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Wakati nilikuwa nafikiria huu ujumbe, nilikuwa nakumbuka watu fulani Mungu ametumia katika maisha yangu. It's always good to remember. Hallelujah. Wale watu Mungu ametumia. Na kuna watu ambao Mungu ataleta katika maisha yako. Please, no matter what you do, never forget them forever. Usiwahi wasahau. Because how God used them to minister to you and to help you was very special. Amen. Kuna watu wataletwa majira mafupi, wengine marefu. But vile Mungu aliwatumia katika maisha yako, kuwasahau ni dhambi. I repeat, the dhambi. It is a sin. Please get this for me. Forgetting such people is a sin before God. Assuming them is a sin before God. Hallelujah. Kuwasahau ni dhambi. Mungu anasema hapana, hii ni makosa kubwa kuwasahau. Hallelujah. Maandiko yanatuambia kwamba Joseph, wana wa Israeli wakaingia Misri. Joseph akawapokea, akawatenda wema. Hallelujah. Na maandiko yanatuambia wakati alikufa, aliwaambia please, naomba tu kitu moja, kitu tu moja, mifupa yangu msiwache wapi? Kwa sababu Mungu atakuja atawatoa. Ile siku walikuwa wanatoka, years over 400 years later, wakakumbuka Joseph alitufanya wema, mifupa yake wakabeba. Kama hawa watu wangesahau, Musa angeambiwa na Mungu, hawa watu wamesahau mifupa ya Joseph aliyewakaribisha Misri, warudishe huko. Bwana Yesu asifiwe sana. I thank God. They remembered there's a man called Joseph. Many years ago, he treated our fathers well. We must treat him well also. Hallelujah. Praise the Lord. I was remembering ya kwamba miaka kadhaa iliyopita, about maybe 13, 14 years ago, nilikuwa mahali maisha ilikuwa ngumu sana.
And I needed help. Nilikuwa nataka msaada. So nikaanza kuomba Mungu, give me help. Nipe nini? Msaada. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa nataka tu kazi. Acha tu niwaambie tu wazi. Ni kazi nilikuwa nataka. I wanted a job. Si mambo mengine. Unajua saa nyingine unaendanga hivi na Mungu, unaenda hivi na hivi, unapomwambia ndio inataka. So I just needed a job. Kwanza nitulize mambo yenye ilikuwa imenizunguka. So God did this. God took me somewhere where I had there was an interview. I went there for an interview. Na wakati nilienda interview, Mungu akanisaidia nikachukuliwa. Hallelujah. When I was taken for that job, I met somebody in that company, a very senior person in that company. Na wakati aliniona, akaniita kando. Who are you? Tukaanza kuongea. Nikaingia kazi, akawa ananifuatilia. We kijana, mbona nasikia ni kama tuna connection. Tuna nini? Tuna connection. So I finished, nilikuwa nimepewa contract ya miezi kadhaa nikamaliza. Baada ya kumaliza hiyo contract, this man still followed me. Hallelujah. Akaniambia, I feel that I'm supposed to walk with you. I don't know how, but I just feel I'm supposed to walk with. Kitu ya kwanza nilikuwa stranded. Hallelujah. Kwetu ni kubaya, hakuna mahali pa kuishi. So even the money I got that time nilitumia kufanya mambo mengine. But this man told me one thing. I am going to open my house for you. Anytime you want to come, please, you are welcome to come to my house. Alikuwa na mke na watoto wawili. Akaniambia umekaribishwa kwa? I am a stranger. A stranger. Na bila kusita sita, kwa sababu sikuwa na mahali pa kuenda. Contract ilikuwa kidogo ikaisha. Nikapiga hodi kwake. Alikuwa amenipea directions. Amen. Nikapiga hodi kwake nikiwa na mizigo yangu. Nikafikiri nitakaa siku 3, nikakaa wiki, nikakaa 2, nikakaa mwezi. Ai, nikasikia nimekaa sana. Nikataka kuenda, akaniuliza unaenda wapi? So kae kae, relax, just feel free. Hallelujah. Nikashindwa, hiyo ni ukarimu aina gani? Bwana Yesu asifiwe sana. In short, that man, I lived in his house like his son for years, not for one day, for years. Nilikuwa nazunguka naenda kote, ninaenda narudi kwake. Yaani his house was open any day, any time. Ikafika mahali hadi niko na spare key ya nyumba. Ai. And I'm a stranger. Mimi si relative, mimi si mtu wa familia yao. Tulikutana tu na tukaconnect. Na akaniamini. Hallelujah. Naenda kwake wakati wowote, napata hayuko, nafungua nyumba, naingia because I have a spare key. Hata nienda wapi, niende wapi, I have a spare key. I can always come any day, any time. Saa ingine saa 5 usiku ninafika. Ninaingiza kifunguo, nafungua mlango. Nasikia ameshuka kwa stairs. Ni wewe nani? Oh sawa, karibu, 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 anarudi kulala. Hallelujah. I stayed with them for a while. Nikakaa na wao, nikakaa na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakanitenda wema sana. And one day I was asking myself, what have I done to this family? They are so kind. They are so good to me. Bwana Yesu asifiwe sana. I was going through a wilderness. Nilikuwa napitia nini? Wilderness. Wakanichukua, wakanificha, wakakaa na mimi. Hasa kuna majira ilifika, because that was in Nairobi. Nikatoka Nairobi nikakuja Nakuru. So God set on me Nakuru na nikakaa. And God told me, if you forget this family, mimi na wewe, we are done. Hallelujah. So I covenanted with myself, I will never forget that family. Hallelujah. Every now and then, I have to call or send a message. Thank you for the time I stayed in your house. Hiyo tu. Hiyo tu. Hallelujah. Kuna watu ukisahau wapendwa, hata uombe Mungu anaangalia anaona you are a wicked man, a wicked woman, a wicked intercessor, very wicked. Because how can you forget such people? How can you forget them? Ati unaamka siku moja unasema, hawa si kitu, si kitu. Mungu anasema hawa ni kitu. Because they welcomed you when you were a stranger. They gave you food to eat. They clothed you. Hallelujah. Wakaenda na wewe barabarani wakasema huyu ni kijana yetu. Na wakabeba hiyo mashtaka ya kwani wako na kijana mkubwa? Si tulifikiri ni hawa tu. Yaani wakabeba hiyo maswali ya watu wakabeba. They didn't care. Alafu unawasahau, hiyo ni makosa. May we never forget our destiny helpers. There are some of them you just, Mungu hataki mambo mengi. Just keep reminding them, you helped me. You helped me. Si kuabudu, just thanking them. I remember and I will not forget. You helped me. God used to at some point. Praise the name of the Lord. Mzee mwingine pia Mungu alikuwa ananikumbusha hao watoto ambao nazungumza, these two of them. There are several, but these two. Before the service, God told me to write a message to them. Every now and then wanaandika, lakini Mungu ananiambia leo ndio hubiri huu ujumbe, andika ujumbe kwanza. I write a message to them just to appreciate them.
Hallelujah. Huyu mwingine naye pia akakuja kwa maisha yangu. Amen. Wakati nilikuwa naingia university, Mungu akamguza akamtumia. Akahakikisha nimelipa karo yote from first year to fourth year. Akahakikisha kwamba niko na pocket money throughout. Nikamaliza university. Naye season yake ikaisha akaondoka. Mungu akaniambia huyu ni mwingine. This is another one. If you forget him, tumekosana. Ai. Hallelujah. Why does God do such things? To ensure that your heart remains grateful every time. Because if you cannot be grateful to the man you see, how can you be grateful to the God you cannot see? Sijui kama tunashika hiyo. Kama hujui kurelate na watu unaona na macho yako, na je wale watu ambao hawaoni utarelate na wao kwa njia gani? Bwana Yesu asifiwe sana. I'm talking about destiny. Some of us here, hii baada ikiisha tu hivi, kuna watu wawili, watatu unahitaji kuwaandikia ujumbe. Uwaambie na kushukuru, nimekumbuka. Kuna mahali ulinisaidia. I just wanted to say thank you and God bless you. Na hiyo tu itafungua mambo yako. I tell you the truth. I tell you, if you believe what I'm saying, it will happen. Kuna watu unahitaji, usisubiri asubuhi. Just write a message, uambie I thank you. Kuna wakati ulinisaidia, sijasahau. Nataka tu ujue ya kwamba sijasahau. God bless you and do you good. Hiyo tu. Asikie ya kwamba hakufanya kazi ya bure. Asikie ya kwamba hakika Mungu alimtumia. Asikie tu hivyo. Naye Mungu anasema this is a grateful man, is a grateful woman. Naye anakubariki. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kuna ingine iliniguza, story ingine iliniguza a few weeks ago. And this is a man that wakati nilikuwa naingia form 1. This man, he was the CU chairman, right? Wa CU. So nimeingia form 1. Nimetoka mahali kuna shida kwetu nyumbani. Already moyo wangu ulikuwa unalia kwa sababu wazazi wameachana. Baba amenikana, amesema mimi si wake. Those kind of things. So my heart was hurting and I was in pain. So nimeingia form 1. I meet this man. He looks at me. We, umeokoka? Hata sijui kuokoka ni nini. Akaniambia ingia hapa. Alinichukua akaniingiza kwa CU. Number 2, akanifanya nikakuwa CU official. Sijui hata hiyo ndio nini. Aliniambia from today you are the CU official wa hospitality. Kuandalia wageni mikate, kuwapakia Blue Band. Zikibaki, so unajua tu, yeah. Hallelujah. Glory be to God. Alikuwa form 3 wakati huo. Na akaniambia kuanzia leo, alikuwa na ofisi. Si chairman hizo enzi walikuwa na mamlaka sana. Alikuwa na ofisi. Kuanzia leo ofisi yangu iko open for you any day, any time. For any help. Sasa watu wanashangaa form 1 anafanya nini kwa ofisi ya CU chairman? Ai, hiyo ilikuwa ni heshima kubwa. Na hatujui, aliniona tu. One of the things that God has blessed me with is destiny helpers. Hallelujah. Aliniona tu akanipenda. I want to help you. Praise the name of the Lord. So in short, hiyo jamaa alinisaidia nika navigate hiyo mambo nilikuwa napitia. Sikuwa na pesa. Alikuwa ananiita tunakula chips kwa ofisi yake, ambayo ilikuwa ni, it was not acceptable anyway kisheria ya shule. Hallelujah. Lakini kwa sababu alikuwa na rank, walikuwa wana assume, walimu walikuwa wana assume, na chips zinanuka wapi huko? Kama ni ofisi yake wanasema ni sawa. Huyo ni mtu wa Mungu, acha kule. Anatuombeaga sana. Kumbe si yeye, ni mimi niko hapo. Ninachimba kuchimba. So this man left high school and he left me there akiwa amenisort sort. Amen. Nasikia mashida zangu zimepungua pungua, akanidisciple kidogo, akanifundisha mambo ya Mungu. This man was very anointed. Hallelujah. So he finished school. This is the point. Akamaliza shule. Nami pia nikamaliza. But when he finished school, alikaa kidogo aka backslide. Akafanya nini? Aka backslide. And when I noticed that I don't understand him anymore, because hiyo time sikuwa naelewa mambo kama leo. Sikuwa naelewa nini inaendelea. I noticed si vile aliku. So I just disconnect myself kidogo just to understand what is happening to him. So many years later is when I came to realize huyu jamaa ali backslide. But few weeks ago, I'm talking about last month, akanipigia simu. And because hiyo wakati alikuwa ame backslide, kuna watu walikuwa wanaongea mambo mengi, watu walikuwa tunasoma na wao, they spoke many things. But I said, God, this man helped me. I don't know what happened to him. Sijui ali backslide aje, lakini I will not talk negative. I will pray for him. That is the only thing I can do. Amen. Sitajiunga na wale ambao tulikuwa tunamjua, tumpige mawe, tuseme ona huyu alikuwa anajifanya. I said, I don't know what happened to him, but this man helped me. That's what I know.
Yeye ndiye aliniintroduce CU. Nikajua kuna kitu inaitwa CU. Hallelujah. So I was just praying for him. So a few weeks ago he called me and he said, you know what? You know, I nilianguka, nilipitia a lot of challenges, but this year God has restored me. Na Bwana amenisimamisha tena nimerudi. Praise the name of the Lord. Akaniambia nimeokoka na nashukuru Bwana. Na akaniambia kwamba I thank you because I know you have been praying for me. Kuna wakati alikuwa ananiandikia ujumbe and sijui ananiomba pesa, you know those kind of things. Unasikia aibu because huyu ni mtu ulikuwa unaheshimu. Ninamwandikia ujumbe mwambie I just pray that God will help you. Sikuwa najua nitamwambia nini. Bwana Yesu asifiwe. Alinipigia tu simu kuniambia hivi, thank you. Haukuwahi ni hukumu na wale wengine. Hivyo tu. Haukuwahi ongea vibaya. Siku zote nilijaribu kukufikia. Hata kama haukuwa na msaada wa kunipea, angalau uliniombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikasikia nimenyenyekea sana, akaniambia hivi, please, I know you are a pastor now. Can you mentor me? Sasa hiyo ndio niliweza. Nilisikia sasa kama nitaangusha simu. Kamuuliza, mimi I mentor you how? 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 Akaniambia hapana, please usifikirie hiyo mambo. I know you are a pastor. I've been following you at Mizpah. Nimekuwa nikikufuata. I know you can help me. I just want spiritual help. Uni disciple, uni mentor. Wengine wetu hapa ungerusha mawe sasa. Ungesema sasa unajua ulianguka kwa sababu wengine wetu hapa ungerusha mawe. Wacha nikwambie mahali uliangukia. Wengine wetu hapa ungerusha mawe. I said whatever God will enable us to do and how I can help you, I am ready to help you. But I said this, nikamwambia hivi, I want you to remember, hata kama ulianguka na hata kama hakuna mtu mwingine uliwahi saidia, mimi uliniingiza CU. Please always remember that. Nilikuwa nasikia kama alikuwa analia kwa simu. Just kumkumbusha uliniingiza CU. Hiyo sitawahi sahau. I will never forget that. Bwana Yesu asifiwe sana. And I realized that God values thanksgiving, gratitude. Nilikuwa naongea kuhusu kushukuru wale watu Mungu hutuma katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa nilikuwa nimesema hivi nikianza ya kwamba munisaidie tushukuru Mungu kwa sababu ya Mizpah. Mko mnajua kwa nini? Because some of us here, kama ungekutana na Mizpah, ungekuwa umechapa kuliko vile tunakuona saa hii. Ungekuwa umechapa ya kutosha. But because you met Mizpah, you look the way you look today. You can afford a smile. You came to Mizpah and you encountered the Lord. Ukakutana na Mungu akakuponya, akakukomboa. Ulikuwa umebeba bitterness ikaisha. Ulikuwa umepoteza tumaini, Bwana akakurestore. Sasa kutreat Mizpah kama kitu ambayo tu ni ya kawaida ni makosa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia mtu anatoka huko anasema, siku hizi atakesha huko azibambi. Na aliponyewa hapa kwa kesha. Anasema siku hizi atakesha azibambi za Mizpah, kuna baridi siku hizi. Hiyo ni kusahau. Hiyo ni kufanya nini? Hiyo ni kusahau. Wakati unaanza kuongea kinyume na mahali ulisaidikia, wewe jua wewe na Mungu mumeanza kukosana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sijui sasa nitamalizia wapi ujumbe. Sijui nitamalizia wapi. But God is teaching us thanksgiving, gratitude. Kuwa watu wa shukrani, kuwa watu wa shukrani. Na leo nimedeal sana na destiny helpers. Kuna watu fulani Mungu aliwatuma ukawa mistreat. Wengine ukawalipa na mabaya. Hiyo ni kitu kingine Mungu aliniambia. Kuna watu hapa tumelipa mabaya na mazuri tuliyotendewa. Haleluya. Na unajiuliza kwa nini maombi yangu imefunga? Na Mungu anasema you paid evil for good. Yaani ulilipa mtu maovu na alikutendea wema. Are we together? Ukamlipa na maovu. Haleluya. Kuna watu hapa ambao ile makosa inaweza fanyika ni mtu akuchukue kwa nyumba yake kwa sababu utaiba kila kitu. Utaiba. Yaani kuna watu, umesikia story kama hizo? Umesikia hizo hadithi? Mtu anakaribishwa kwa mtu, siku moja wanamke wanapata nyumba ni safi imefagiliwa. Hiyo ni kulipa maovu kwa mazuri aliyotendewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jiulize, kule umepitia maisha yako ndio ufike mahali umefika. Kuna watu walikusaidia ukawakosea. Kuna watu walikusaidia na ukawalipa na maovu. Kuna watu walikusaidia na ukaungana na wengine kuwapiga mawe. Then there's a problem. There's a spiritual problem that has to be corrected. Hallelujah. Na kuicorrect ni kutubu, kumwambia Bwana, nisamee kwa kurushia mawe wale watu ulitumia wakanisaidia. Pengine walikosea, maybe they were wrong. But because they helped you, you have no right to throw a stone. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. So Bwana amenituma na huyu juma niwaambia kwamba kuna watu hapa unauliza shida iko wapi? Bwana anasema shida iko hapo, iko hapo. Hauaminiki kwa watu ambao wanakutenda wema. They do you good, you forget.
They do you good, you pay them back with evil. Hallelujah. Si Bwana atusaidie. Si Mungu atusaidie. Jamani, si Mungu atusaidie. Kama hivi ndio Mungu anaonanga akiwa mbinguni, si atusaidie katika jina la Yesu. Kama kuna watu tulikosea, walitutendea wema, tukawakosea, may God forgive us in Jesus' mighty name. I said may God forgive us. Wengine pengine hawakuwa watu wameokoka, maybe hawakuwa watu wazuri sana, but at some point kuna kitu Mungu aliwatumia wakakufanyia ambacho kimekuleta mahali umefika leo. Those are people that you should not throw stones at. Waombee. Kama wana makosa fanya nini? Pray for them. Don't beat them. Don't throw stones. Pray for them. Hallelujah. Inamisha uso wako mahali umeketi katika jina la Yesu. Sijui Bwana amekunenea nini katika ujumbe wa siku ya leo. I don't know what God has spoken to you today. Hallelujah. Umekuwa ukiuliza Bwana shida iko wapi? Bwana anasema shida iko hapa, iko hapa, iko hapa, iko hapa, iko hapa. Kucomplain, kulalamika, kutoshukuru. Kutoshukuru Mungu namba 1, na pia kutoshukuru wale watu ambao Mungu ametuma katika maisha yako. But somebody here is saying, Lord forgive me. Kuna mtu hapa anasema Bwana nisamehe kwa sababu ya kuto acknowledge msaada wako katika maisha yangu, kwa sababu ya kuto acknowledge wale watu ambao umetuma ili wakaweze kunisaidia. Bwana nisamehe katika jina la Yesu. Lord forgive me. Pengine niliwarushia mawe baada ya kunisaidia. Oh God, today I repent. Have mercy Lord, in the name of Jesus. Bwana nisamehe siku ya leo katika jina la Yesu. Naomba Bwana urejesho wa destiny helpers katika maisha yangu. Oh Bwana leo nisaidie in the mighty name of Jesus. Oh God, I pray, deliver me from complaining and grumbling in the name of Jesus. Kuna mtu anasema ya kwamba Bwana nikomboe kutokana na kutoshukuru, kutokana na kulalamika. Lord deliver me in the mighty name of Jesus. Bwana nikomboe katika jina la Yesu Kristo. Rapakushikataraba. Rika, I give you a few minutes to respond to what God has spoken tonight. Sijui Bwana amekwambia nini, lakini just respond wherever you are seated, just respond. Mwambie Bwana nimesikia neno lako katika jina la Yesu. Lord, I hear your word in the name of Jesus. Lord, I hear your word. I have received it, oh God. I have received your word in the name of Jesus. Oh God, rakaya talaba zekaya tala. Today somebody is taking a turn around. Leo kuna mtu ambaye ana turn around, anageuka, anageuka kwa sababu umeona ya kwamba maisha si maisha tu vile tunayaona. Kumbe Mungu anatafuta shukrani. God is seeking and looking for thanksgiving. God is seeking and looking for gratitude. Bwana anatafuta watu ambao wana mioyo ya shukrani katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana nisamehe kwa sababu ya kulalamika katika maisha yangu. Lord forgive me for complaining and grumbling in my life. Bwana nisamehe kwa sababu ya kulalamika katika maisha yangu. Bwana nisamehe kwa sababu ya kulalamika katika maisha yangu. Lord forgive me for complaining in the name of Jesus. Roba shikalabazanda, rekalabashalalabazanda, rekalab. I want to call the worshipers as you take a few minutes wherever you are. If you want to stand, if you want to sit down, if you want to kneel on your knees, just for a few minutes, I want us to tell the Lord thank you. Tumwambie Bwana ni asante kwa sababu ya kule ametutoa, kwa sababu ya yale ametutendea. Watu ambao Mungu alituma wakatusaidia at one point or another. We are here to tell the Lord thank you. Bwana hatujasahau. Bwana leo tumekuja kusema asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako Bwana, fadhili zako katika maisha yetu. Thank you Lord for your goodness and your faithfulness in my life, in the mighty name of Jesus. Father, we thank you. Father, we worship you in the mighty name of Jesus. In the mighty
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.